Mrembo wa Kijiji sehemu ya tatu. Langu jina naitwa MC Mwaka. Chaudele, una habari kama Ezrom kafariki? Aliuliza Pendo, rafiki yake Chaudele. Taarifa hiyo ilimshtua sana Chaudele. Kwa mshangao akauliza, Ezrom huyu huyu niliyemtuma jana akamwambia Chitemo kuwa simtaki? Eh? Ndiyo, nasikia jana jioni alikuwa mzima kabisa. Baadhi ya watu wanasema kuwa Mzee J ndio kamuua, kwa sababu toka zamani Mzee J alikuwa akishutumiwa kuwa ni mchawi. Halafu jana hiyo hiyo baada ya Ezrom kumwambia kile ulichomtuma akamwambie Chitemo, Chitemo alikasirika sana na akatishia kumpiga, lakini watu waliamulia, akawa ameondoka. Leo hii taarifa inasemekana kuwa Ezrom hatupo naye tena, alisema Pendo kwa sauti ya majonzi. Chaudele alishusha pumzi kisha akajibu, basi kama ni hivyo kazi ninayo. Unajua kwa nini? Baba alipokea kishika uchumba na kala. Sasa sijui itakuwaje, na mimi sitaki kuolewa katika familia ile. Alafu sio mimi tu, bali hata mama na baba hawataki jambo hilo litokee, mimi kuolewa kule. Pole sana shoga yangu, najua uzuri wako ndio unakuponza, aliongezea kusema Pendo. Na muda huo huo, wakati wakizungumzia kifo cha Ezrom, mara ghafla alikuja kijana mdogo kwa baiskeli. Alipofika alimpa karatasi Chaudele. Kwa taharuki Chaudele akauliza, ni nini hiki? Eh? Nimetumwa na Chitemo, alijibu kijana huyo. Chaudele alishtuka akamgeukia Pendo, halafu akasema, Pendo, hivi huyu Chitemo ananitakia nini mimi? Sijui shoga yangu, lakini fungua uisome tuone barua hiyo ina ujumbe gani. Sawa, alikubali Chaudele, kisha akaifungua barua hiyo na kuisoma. Chaudele, wewe ni mchumba wangu. Sitopenda kumwona kijana yeyote hapa kijijini akikutongoza, kwani kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha yake. Nimeanza na kibaraka wako uliyemtuma jana. Sasa watafuata wengine utakaowatuma wote. Jichunge sana, usije kuyagharimu maisha ya vijana hapa kijijini. Ni wako nikupendaye, Chitemo. Nikutakie siku njema. Chaudele alishtuka sana baada ya kusoma maneno yaliyokuwa yameandikwa kwenye barua hiyo. Ghafla mapigo ya moyo wake yakaanza kwenda mbio. Kitendo hicho kilimshtua pia Pendo. Kwa sintofahamu akamuuliza, mbona umeshtuka hivyo? Chaudele alishusha pumzi kwanza, halafu akajibu, Chitemo anatafuta ubaya, na hata kifo cha Ezrom hii ndio sababu. Shika hii barua usome mwenyewe. Upesi alimkabidhi Pendo barua hiyo kutoka kwa Chitemo. Pendo alisoma barua kwa hisia kali. Alipomaliza akasema, sawa, nafikiri huyu atakuwa anacheza na serikali. Hii barua iweke mbali ili isipotee. Baada ya msiba kumalizika, tutaipeleka kwa mwenyekiti aisome. Chaudele alikubaliana na ushauri wa rafiki yake kipenzi, hivyo alificha barua hiyo ya Chitemo sehemu ambayo mtu yeyote hawezi kuiona. Lakini pia jambo hilo Chaudele hakutaka kumfikishia baba yake, kwani alifikiri na kuona kwamba kufanya hivyo huenda ikamgharimu maisha ya baba yake kama barua ilivyokuwa ikieleza. Achilia mbali swala hilo, lakini pia Chaudele alikumbuka kuwa baba yake ni mkorofi sana kiasi kwamba anaweza kuanzisha ugomvi baina ya pande hizo mbili, Mzee Hono na Mzee Jei. Siku hiyo hiyo usiku, kabla hapajakucha, Pendo rafiki yake Chaudele aliingiliwa na mtu chumbani kwake. Mtu huyo Pendo hakuweza kumtambua, kwani chumbani kwake palikuwa na giza zito. Pendo, aliita mtu huyo. Sauti hiyo ilimshtua sana Pendo na kugundua kuwa mtu huyo aliyeingia chumbani kwake huenda akawa ni Mzee Jei, sababu alitambua vyema sauti ya mzee huyo. Pendo alikaa kimya, hakutaka kabisa kuitika. Alitetemeka kwa uoga sambamba na kutokwa na kijasho chembamba. Hapa mnajua wale wote waoga ni nini namaanisha. Mzee Jei akaongeza kusema, unajua ni rahisi sana ng'ombe kutikisa mkia kuliko mkia kutikisa ng'ombe. Hivyo basi Kile mnachokipanga wewe na rafiki yako, angalia yasije kakutokea puani. Kijiji chote hiki kipo kiganjani kwangu. Jambo lolote linalofanyika popote pale huwa nalipata kwanza kwa haraka iwezekanavyo. Chunga sana tusije kuonana wabaya, na ole wako umwambie mtu yoyote jambo hili, nitakupoteza. Alipokwisha kuyasema hayo, mzee Jay alipotea. Pendo alitaharuki, alipiga kelele na kuambia, mama, mama, nakufa, nakufa mama. Punde si punde mama yake aliingia chumbani kwake, akamkuta binti yake akiwa amekaa kitandani huku akihema mithili ya mwanariadha aliyekimbiza upepo. Pendo, kulikoni? Umekumbwa na nini mwanangu? Eh? Aliuliza mama Pendo. Lakini kabla Pendo hajamwambia mama yake kilichomsibu, maneno yale ya mzee Jay yalijirudia kichwani mwake. Na ole wako umwambie mtu yoyote. Maneno hayo yalimwogopesha sana Pendo. Aliamua kumdanganya mama yake. Hapana mama, wala hamna kitu. Ni ndoto mbaya tu nimeota. Alafu ndo maana nimeshtuka mama. Kwa hiyo usijali mama angu. Sawa mwanangu, lakini umenishtua sana, alisema mama Pendo. Pendo alicheka kidogo. Wakati huo huo mama yake akaongeza kusema, mbona huwashi kibatari? Mafuta yameisha. Utakuwa unaogopa kulala na mwanga eh? Ndiyo mama, unajua nikilala taa inawaka, sijui najisikiaje yani, kwanza usingizi unachelewa kuja, alijibu Pendo akianza kwa kuangua kicheko. Baada ya hapo mama Pendo alimtakia binti yake usiku mwema. Nawe pia mama, alijibu Pendo. Alipolala usingizi ulichelewa kumjia. Aliwaza na kuwazua juu ya jambo hilo lililomtokea muda mchache uliopita. Akilini akijisemea, leo nimeamini kumbe baba Chitemo ni mchawi. Kapitia wapi wakati wa kuingia ndani, na wakati wa kutoka je, amepitia wapi? Da, ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Chaudele kazi anayo, namwonea huruma shoga yangu. Baada ya kuhitimisha maneno hayo aliyokuwa akijisemea kimoyomoyo, alisikia mtu akisonya nje ya nyumba yao, kisha akasema, mshenzi mkubwa wewe. Alishtuka Pendo. Sauti hiyo haikuwa ya mtu mwingine bali ni sauti ya mzee Jay. Hapo hapo Pendo alijifunika blanketi kuanzia miguuni mpaka kichwani na kisha kupumua pole pole kwa uoga. Kesho yake asubuhi aliamka akiwa na uchovu mwili mzima. Kitendo hicho kilimfanya kushindwa kumpitia rafiki yake ili waende kisimani kama ilivyokuwa kila siku kumpitia Chaudele. Huyu Pendo leo vipi? Haendi kisimani nini? Alijiuliza Chaudele. Ni mara baada ya kuona muda unaosogea Pendo pasipo kutokea. Baadaye aliamua kumfuata nyumbani kwao. Alipofika alimkuta Pendo yupo nje akiota jua. Pendo, aliita Chaudele. Pendo aliposikia akiitwa aligeuka kutazama ni nani anamuita. Kule ilipotokea sauti akamuona Chaudele. We, ishia huko huko, alisema Pendo kwa sauti ya ukali. Chaudele alishtuka na kushangaa, lakini akaamua kuvunga akiamini kuwa huenda rafiki yake yupo katika masihara, na hivyo alicheka kidogo kisha akasema, Pendo, acha utani, twende kisimani bwana, kabla jua halijawa kali. Au mwenzangu leo huendi? Ndiyo, siendi tena. Nakwambia hivi, kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi, na upenda ugali bwana. Aka niache niendelee na maisha yangu, na wewe endelea na maisha yako. Alizidi kung'aka Pendo. Majibu hayo yaliendelea kumshangaza Chaudele, lakini hakutaka kuendelea kupingana na maamuzi hayo ya rafiki yake. Alirudi nyumbani kwao huku kichwa akiwa amekiinamisha chini, wakati huo akiwaza na kufikiria picha gani ambayo Chitemo kaionyesha mbele yake na ni kipi ambacho kimemsibu rafiki yake mpaka mbadilikie kiasi kile. Wakati hayo yakiendelea kujili kijijini Ndaulaike, upande wa pili ndani ya jiji la Dar es Salaam, wengine wanasema ndani ya jiji la Raha, ilionekana gari ikiingia ndani ya nyumba ilionekana nzuri na ya kuvutia, kiufupi nyumba ya kifahari. Punde si punde akashuka kijana wa makamo akiambatana na baba yake, kijana huyo akiitwa Saidon. Saidon, nafikiri muda huu ambao umehitimu chuo ndio muda wa kwenda kumtembelea babu yako kijijini. Lakini bwana, chonde chonde, sitopenda kusikia tabia chafu kule. Kama unavyojua kule yupo babu yako tu. Bibi yako alishafariki zamani sana. Kipindi hicho wewe bado upo baharini. Kwa hiyo tegemea kuishi maisha ya kijeshi na sio kukaa kama tunguli, unajua eh? Ilikuwa ni sauti ya baba yake Saidon akimwasa kijana wake. Sawa baba, nimekuelewa, alijibu Saidon. Wakati huo akitamani muda huo huo aanze safari ya kuelekea kijijini kwa babu yake. Shauku hiyo ilisababishwa na maneno aliyokuwa akiyasikia chuoni kwa marafiki zake wakimwambia kuwa asilimia kubwa ya wadada wa vijijini hupenda sana kushobokea vijana wa mjini. Hilo ndilo lililomfanya Saidon kutamani kuianza safari muda huo huo ya kuelekea kijijini katika kijiji cha Ndaulaike, akiamini kuwa kule anakwenda kuwakamata wasichana wote wa huko. Asijue kwamba kuna mwamba ameshaweka kizingiti kwa binti mzuri kuliko wote kijijini hapo. Hivyo hata kama atashobokewa na wadada wa kijijini hapo, basi itamlazimu awe na mipaka kwa kiasi fulani. Watanitambua mimi ni nani. Kama kweli mademu wa vijijini wana itikadi hizo, kitu cha kwanza naenda na condom box 3, maana si wadharau, hata wa vijijini nao wamebungua, alijisemea kijana Saidon, maneno yaliyomfanya kuachia tabasamu kwa mbali. Huko Ndaulaike, mrembo Chaudele aliona tena hakuna haja ya kusubiri msiba umalizike, ndipo ampelekee mwenyekiti ile barua aliyoipokea kutoka kwa Chitemo, barua iliyojaa vitisho. Alijawa na ghadhabu kubwa. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Hakika nisiposhughulikia hili suala mapema nitajikuta nakosa hata rafiki wa kuongea naye hapa kijijini, alijisemea Chaudele, na kisha akazipiga hatua kuingia ndani kuchukua barua ili aipeleke kwa mwenyekiti. Lakini alipotazama pale alipoificha barua, ghafla hakuiona tena barua ile aliyoificha mahali ambapo hakuna mtu yeyote angeweza kuiona. Hapo patamu aisee. Tukutane sehemu ijayo ili tujue kilichoendelea. Huyu mzee J huyu hatari bablai. Kaka Saidon, usisahau kuniletea na mimi boksi moja bwana. Aisee, tafadhali usisahau kusubscribe Mwaka TV. Naitwa MC Mwaka. WhatsApp utanipata kupitia nambari za simu ambazo ni 0674 46 12 13. Instagram utanipata kwa kuandika Mwaka MC. Asante kwa kusikiliza.